Inaonekana nazungumza na baadhi ya wadau wa michezo ambao wamejitokeza hapa bana kaka.
Wema, mambo vipi? Kama kawaida, kama kawa.
Hawa, oh no. Huyu mmoja ameandikwa Maxi, mwingine Pacome, afu amevaa jezi ya Simba.
Naona mbali kila mtu ana timu anayoipenda.
Wewe ikitokea matokeo hayajawa sawa unawaacha au unaondoka nao?
Huwezi kuacha.
Sawa, matarajio yako kwenye mchezo wa leo?
Wanakula goli 3.
Goli 3. Sawa, bana kaka kwema.
Poa poa.
Salama.
Salama.
Ngapi ngapi leo?
Leo lazima wale goli tatu leo.
Tatu. Kula tatu leo, wanakula tatu nzuri kabisa. Tatu bila tatu ngapi?
Hata la udi na uvumba hata moja.
Hawapati hata moja.
Tunapiga tatu, tunaenda kileleni, kuna baridi.
Sawa. Sawa, tuendelee. Bado nazungumza nao wadau wa michezo ambao wamejitokeza mapema kupata maoni yao kwenye kile ambacho anaweza kutueleza. Nataka watu wa Young Africans. Dada, mambo?
Poa, mambo mzima?
Nzima. Heri.
Safi, asante.
Umependeza. Ngapi ngapi leo?
Leo 3-0.
3-0.
Naam.
Umefika mapema huko kwenye foleni kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo. Niambie, nani ambaye unatamani kumuona kwako atakuwa burudani sana, mchezaji gani?
Pacome.
Pacome.
Naam.
Alafu umeweka bleach kama yeye.
Namkubali sana mwanangu sana. Naam.
Mwanao atafunga leo Pacome.
Namtegemea.
Sawa sawa.
Naam.
Simba mchezo ni wa kwao, wao wako nyumbani. Wanajitahidi sana kushinda. Nini kinakupa wewe matumaini ya kuona mchezo wa leo unakwenda kushinda?
Mimi wachezaji wangu wako vizuri na waamini na imani leo tunashinda. Hawezi kutufunga mara tatu mfululizo, hilo nakataa.
Mara tatu mfululizo haiwezekani.
Haiwezekani. Leo uhakika. Asante.
Watu waendelee kukaa kwenye foleni hapa.
Naam, asante.
Nataka kuzungumza nao, mimi sijamaliza na watafuta wanieleze bana. Kaka kwema?
Swali la kwaje?
Salama.
Swali.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, hatuna maneno mengi.
Kinyonge hujachangamka. Mimi nimeongea mdada pale amechangamka kuliko wewe.
Amechangamka kwa sababu gani? Hajiamini. Unajua watu wenye heshima kubwa wanaga story nyingi. Yaani sisi ni maneno kidogo, mpira mwingi. Yaani hatuna kelele nyingi wala mbambamba. Waelewe tu kwamba leo Stephane Aziz Ki Master yule tulimtambulisha saa 9 usiku. Yaani utambulisho wa Aziz Ki wa saa 9 ulikuwa na maana kubwa sana. Watu walikuwa waelewi.
Sasa maana yake ndio inapatikana leo.
Leo lazima watu waelewe. Yule ni mchezaji mkubwa, lazima amue mechi kubwa. Yaani mchezaji mkubwa lazima abebe, atubebe kwenye mabega yake kwa utambulisho wake wa saa 9. Watu wanasimba wakae watulie. Goli tatu zipo. Tatu. Yaani tatu.
Bi mkubwa amesikia hapa alafu anasikitika. Baba umemsikia mdau?
Sijasikitika. Yaani hiyo dakika 90 itaamua.
Anasema 3-0.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Asubiri.
Matokeo yako ngapi ngapi?
Yangu mimi ni mbili tu nawapiga.
2-0.
Mbili tu.
Anaingia nani na nani kambani leo?
Yaani leo.
Anapigwa mbili kama nani?
Kama EF.
Wewe unamsikia bidada?
Hawa watu wanajitekenya tu. Wanajitekenya
Hivyo. Yaani wasubiri mbili tu.
Kama
hawa watu wezi wanatafuta furaha. Unajua furaha inatafutwa kwa shida sana. Kwa Yanga hii, kwa Yanga hii asipofungwa Simba, mimi leo sirudi, napotea. Najipoteza tu.
Nyumbani wapi?
Najipoteza tu ama sijui.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni airport. Nyumbani ni airport. Ila kwa leo kwa Yanga hii asipopasuka tatu, mimi najipoteza.
Unapotea.
Napotea, yani sijui nitakuwepo wapi.
Sawa. Bana, hongera sana.
Asante. Bwana,
Kuzungumza na wadau ambao wamejitokeza kwa mapema kuingia uwanjani na kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mwenyeji ni Simba na mgeni ni Young Africans. Tuzungumze na wanyama sasa kidogo tupate maoni yao ambao wanaweza kutueleza.
Abepo.
Hali yako?
Shwari.
Mapema sana kwa dimba la Benjamin Mkapa. Matarajio yako ni yapi?
Kama kawaida, Yanga
Na wako wengi kweli.
ya kuaibika. Hawajaji wengi mpaka walipiwe.
Mpaka Umelipiwa na nani?
Mpaka walipiwe. Si walipiwa tiketi watu wanunua 10, 20, 30 wanaingia. Mpaka walipiwe na wanaingia wengi.
Amna matokeo yanaishaje?
Mbili kama mbili tu. Mbili, mbili tu.
Mia mbili mmeziona wapi? Kwa kila
Mbili tu. Hiyo si mkuu mwenzetu, unamwonea huruma. Mbili tu.
Kidogo.
Mbili tu.
Sawa.
Kwa mwenzako mpigi nyingi.
Hongera sana.
Sawa sawa.
Bana kaka, hali yako? Huu mdoli unamaanisha nini?
Huu mdoli unamaanisha Simba anashinda leo.
Simba anashinda. Sasa hujavaa hata jezi, mimi sijakujua.
Kuvaa jezi sio shughuli, ndio maana alama yangu kubwa nimeona mdoli huyo.
Mdoli. Mdoli na kofia chekundu juu pale.
Simba Sports.
Simba anashinda ngapi leo?
Simba anashinda goli 3-2.
3 3 3-2.
3-2.
Okay, sawa. Endelea kuzungumza nao. Tukiwa tuko kwenye kupata maoni ya wanamichezo wale ambao wamefika mapema kwenye dimba hili kwa ajili ya kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Simba ni mwenyeji na mgeni ni Young Africans. Bana, nyie ndio wenyeji wa mchezo. Simba yuko nyumbani, Yanga ni mgeni wa mchezo.
Ndio.
Wewe unaona mchezo unakwenda kuisha vipi?
Mpira si kama ni mpira ushamaliza kabisa, tushaisha.
Mpira ushaisha.
Hadi ushaisha, yani bila matokeo yote. Leo mnyama anakufa goli 2-2. Kabisa yani.
2-2.
2-2 anakufa.
Huyu mwanao sana.
Huyu mwanangu sana.
Sasa mbona yeye kavaa Man U?
Ndo jezi hiyo, sinaona kama nyekundu hiyo.
Nyekundu nyekundu mule mule.
Kama kawaida. Yaani bila kusabu hiyo ishaisha hiyo.
Sawa. Bana, hii ni foleni ya wanamichezo ambao wamejitokeza kunako dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao Simba ndio mwenyeji na mgeni ni Young Africans, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Umesikia maoni yao, kile ambacho wametueleza, na hii ni Ayo TV, Lupaso, Benjamin Mkapa. Tumetia ripoti na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo leo kufika tamati.